Kocha Baya. Tuko na mashabiki hapa wa Simba ambapo wote wanaanikiza ushindi baada ya kutoka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Simba. Sasa hapa tuweze kuongea na kocha ambaye yuko hapa atuambie anaonaje. Masudi Djuma, karibu sana.
Kwanza furaha, unaona hiyo watu sio kila siku inakuwa eh. Kama unaona hii unashukuru Mungu. Ya, haiji mara mbili kwa mwaka, haiji mara tatu, inakuja ni moja tu. Ukiipata unashukuru Mungu, unakazana mbele.
Hali ya kikosi chako baada ya mechi hii unaionaje mbele ya safari?
Kwanza unajua Simba ilikuwa na miaka kama miaka 5, Simba haifikirii fasi.
Safari ya ubingwa ikoje?
Imeshakosa, lakini leo tunaona kama tumeshapiga mguu tamo moja mbele, lakini hatujamaliza eh. Lazima tuhakikishe kama kila kazi tunamaliza kazi pale, mtu unakuwa hauna wasiwasi. Yeah.
Ni udhaifu gani labda wapinzani ambao mliweza kuutumia kuweza kupata matokeo kwa siku ya leo? Labda wapinzani wenu walikuwa na mapungufu yapi ambayo mliweza kuyafanya mkapata matokeo?
Ongelea hapa bana, hapo au yawe tunaongelea sisi kwa Simba, wewe hauko hata Simba kwanza.
This is Simba Gaza. Mwakani tunapaa ndege. This is Simba. This is Simba. Simba.
Wewe mwenyewe bado hapo ulipo unatuaje lakini uko Yanga. Uongo kweli?
Ya, tumejipanga tupo vizuri kuanzia tumejipanga kuanzia mashabiki, kuanzia uongozi, tupo vizuri kila idara. Kombe letu hamna ya kutuzuia mpaka sasa hivi. Hivyo tunamaliza kombe bila kufungwa hata mechi moja.
Mambo
Mambo ni moto. Ya.
Bwana, this is the Simba. Huu ni mwaka wenyewe.
Huu mwaka wetu, timu yetu, kila kitu chetu.
Chura kauawa. Haya mambo ndio wenyewe. This is Simba bwana.
Huwezi kuchukua ubingwa bila kumfunga Yanga mgongo wazi chura.
Yeah, mtoto wa Jangwani leo kaoga.
Mwakani kombe lao watashiriki Zanzibar tu Mapinduzi.
Tatizo wamezoea sana mama ni bebe. Sasa hivi hamna baba, utawala mpya.